Viongozi wa dini mbalimbali wamekutana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa lengo la kuzungumza naye mambo mbalimbali, ikiwemo pia kumpongeza kwa hatua anazozichukua kwa kushajiisha umoja na mshikamano katika jamii na kuondosha migawanyiko iliyokuwepo hapo awali. Akizungumza baada ya mazungumzo hayo, katibu wa viongozi wa dini mbalimbali chini ya ofisi ya Mufti Zanzibar Dickson Kaganga ameelezea lengo la kuonana na rais, lakini pia amesema yapo mambo mbalimbali yaliyotokea hapo nyuma kama mgawanyiko wa watu kidini na kisiasa, lakini rais ameweza kuwaunganisha tena, hivyo wanampongeza kwa hilo, na wao kama viongozi wa dini wataendelea kumuunga mkono rais kwa kuhakikisha amani inatawala na maendeleo yanapatikana.
Tuliomba kukutana na rais. Jambo la kwanza kwa kweli kuja kumpongeza kwa hatua anazochukua katika maeneo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kushajihisha umoja, mshikamano na amani ya nchi yetu. Tangu ameingia madarakani tumeona ya kwamba ile migawanyiko ambayo ilikuwepo ya kijamii, ya kisiasa haipo tena. Huko mitaani watu tunashirikiana, tunaendesha shughuli zetu kwa amani na utulivu. Kwa hiyo tulikuja kumpongeza kwanza kwa kuondoa hiyo mitafaruku ya kijamii, kuondoa hizo tofauti katika jamii. Lakini pili, tulikuja kumpongeza kwa uongozi wake thabiti. Amekuja na uongozi ambao unaona kabisa ya kwamba umeleta matumaini makubwa kwa wananchi wote, bila kujali dini zao, bila kujali wametokea wapi. Wananchi wote tunayo matumaini. Kwa hiyo tulikuja kumwambia ya kwamba matumaini wakati mwingine ni kitu ambacho kiko mbele. Kwa hiyo wajitahidi ya kwamba ili matumaini hayo ambayo wananchi wanayo basi yaweze kufikiwa.
Alishakwambia kwamba hatukuja kuomba kazi, hatukuja kujipendekeza kwake ili labda tupewe waziri au bunge, kwa sababu hatuko huko. Kwa hiyo tumekuja kumwambia ukweli, ukweli maana hatuna cha kupoteza, tumwambia ukweli. Lakini bahati nzuri ikawa kwamba ukweli wenyewe tulikuja kumwambia ni ukweli mzuri.
Ni ukweli gani uliomwambia?
Ukweli tuliomwambia ni kwamba anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri, anafanya vizuri sana tangu alipoanza kampeni zake. Na hata baada ya kupata urais akarudia mambo ambayo alikuwa anazungumzia wakati wa kampeni. Alafu na baadaye akatukutana viongozi wa dini, akatusikiliza. Tumekuja kumuunga mkono katika jitihada zake hizo, lakini kubwa tena zaidi katika jitihada hizi kumhakikisha kwamba tuko pamoja na yeye.
Sambamba na hayo, katibu wa Mufti Zanzibar Khalid Ali Mfaume amesema kuwa kutokana na mazingira ya amani, umoja na mshikamano tulionayo sasa, hivyo kwa muktadha huo anaziomba mamlaka zinazohusika na kesi za mashehe ambao ni kwa muda mrefu sasa umepita wapo ndani zishughulikiwe, kama wakionekana na hatia wahukumiwe, na kama hawana hatia busara itumike kama hapa anavyofafanua.
Alisema kwamba Mheshimiwa Rais hapendi kuona, alizungumza kwamba mtu mmoja kwamba kama atadhulumiwa basi mimi nitakuwa na dhima kubwa sana. Haya aliyazungumza. Sasa nikijaribu kuangalia haya ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuyazungumza na kuendelea kuyaeleza na viongozi wetu kwa ujumla wake, tupo vizuri katika nchi yetu. Tuko vizuri sana. Na neema kama hii ni neema kubwa sana, na tumuombe Mwenyezi Mungu aiendeleze. Lakini kama hivyo sasa nahisi kwamba kwa muktadha huo huo, kwa sababu ya nchi yetu kuwa na amani na umoja, basi nadhani hata wale ndugu zetu ambao wako ndani hivi sasa, mashehe ambao wako ndani hivi sasa kwa muda mrefu sasa umeshapita. Sasa ushauri wangu mimi nilichokuwa ninakiona, ikiwa kama wale watu wataonekana kwamba wana hatia, basi muda umefika sasa wa kuweza kuhukumiwa ili wakafahamu na wakajua. Lakini kama itaonekana hawana hatia, ninachokiona mie busara itumike. Busara itumike ili tuendelee kuishi katika nchi yetu hii, kila mmoja afurahie matunda ya amani na matunda ya utulivu na matunda ya mshikamano na matunda ya maelewano.
Lakini pia katibu amesema kama viongozi wa dini wataendelea kushajiisha na kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa amani, lakini pia wataendelea kupiga vita swala la udhalilishaji.
Jukumu letu zaidi ni kusimamia yale maeneo yetu, kuona kwamba tunaeleza ubaya na namna gani vitendo hivi vibaya na vya ukatili ambavyo wanafanyiwa hawa watoto wadogo, na pengine inawezekana anayemfanyia ni nyumba ya jirani au shanga nani baba mdogo au baba mzazi na mengineyo. Sasa jambo hili linatuharibia na tunatuletea tafsira mbaya katika uso wa dunia kwamba kwa nini kuna vitendo vya namna kama hii. Kwa hiyo sisi jukumu letu tutaendelea kuungana na serikali, kuungana na mheshimiwa na viongozi wetu kwamba tuendelee kulipiga vita.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii.